Karibu sana mdau wa soka, na hapa ni kutoka katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga ambapo kunapigwa mchezo wa kwanza wa ngao ya jamii wa Young Africans dhidi ya Azam Football Club. Kwa haraka haraka, kabla ya mchezo kuanza, nianze kukutajia vikosi vya timu zote mbili. Tunaanza na kikosi cha wenyeji Young Africans ambapo golini anasimama Djigui Diarra, kuna Yao, kuna Joyce Lomalisa, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Baka, kuna Khalid Aucho, vile vile kuna Maxi Nzengeli, kuna Mudathir Yahya, kuna Kennedy Musonda na Faridi Musa Maliki, vile vile kuna Skud Makudubela. Hao ndio wachezaji 11 ambao wataanza kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Vile vile wachezaji wa akiba kuna Metacha Mnata golini, vile vile kuna Nixon Kibabage, kuna Dickson Job, kuna Mkude Jonas, vile vile kuna Zawadi Mauya, kuna Crispin Ngushi, kuna Sure Boy, kuna Aziz Ki, vile vile kuna Clement Mzize. Hicho ni kikosi full kabisa cha wana Jangwani ambacho leo kinatetea nafasi ya kwanza ya kombe la ngao ya jamii kuelekea ufunguzi wa ligi ya Tanzania bara. Vile vile kikosi cha Azam Football Club ambao wao ni wageni katika mchezo huu siku hii ya leo. Kuna Foba golini, kuna Lusajo, kuna Sebo, kuna Manyama, kuna Bajana, vile vile kuna Akaminko, kuna Sop, kuna Faisal Salum Feitoto, kuna Chilambo, vile vile kuna Sidibe na Dube. Vile vile hao ndio wachezaji 11 ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Ukija kuangalia wachezaji wa akiba ni Idris, vile vile kuna Amoa, kuna Msindo, kuna Bin Zaid, vile vile kuna Nado, kuna Sila, kuna Kipre, kuna Mbombo, vile vile kuna Asalane. Hao kuna Alasane. Hao ndio wachezaji full kabisa wa kikosi hiki cha Azam Football Club ambacho siku ya leo kinaenda kupambana na Young Africans kwenye mchezo wa kwanza wa ngao ya jamii, hii ikiwa ni nusu fainali ya kwanza kuelekea msimu wa 2023 2024. Ni kikosi kipi kati ya vikosi vyote hivyo viwili ambavyo umevisikia hapo na kuvitazama ambacho unaona kabisa siku hii ya leo kinaweza kikapata matokeo katika uwanja huu wa Mkwakwani jijini Tanga katika mchezo wa kwanza wa nusu fainali ya ngao ya jamii kuelekea msimu mpya wa 2023 2024? Maoni yako ni muhimu sana hapo kabla ya mchezo kuanza kupitia YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5. Tuachie maoni yako juu ya vikosi hivi vyote viwili na timu gani ambayo inaweza ikapata matokeo katika mchezo wa siku hii ya leo.